Wetu. Baba wa rehema, twajua kwamba mpango wote wa empowerment umetoka kwako katika Kristo Yesu. Twajua kwamba Baba, na mambo yote yakitendeka ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Baba, pokea sifa zote, heshima, adhama na utukufu. Maana tutakapomaliza siku ya leo tutakuwa na kila sababu ya kukuinua na kuinua mikono yetu na kusema unastahili sifa zote na shukurani. Pokea adhama zote kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuketi. Naivasha hoi! Naivasha hoi! Nakuru City hoi! Wapi shangwe na vigelegele za Mheshimiwa Naibu wa Rais? Asante sana. Mgeni wetu rasmi siku ya leo, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Kitaifa na mbunge wa Kikuyu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, gavana wa jimbo hili la mji wa Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, waheshimiwa wajumbe wa Bunge la Kitaifa waliopo, maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya kitaifa na serikali ya jimbo, waheshimiwa wawakilishi wadi mbalimbali ambao wamejiunga nasi, viongozi wa kidini, viongozi katika ushikadau, wageni waalikwa, wananchi wa Naivasha, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba unikubalie sasa nimkaribishe Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili la Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, aweze kuendelea na ratiba hii. Wapi shangwe na vigelegele za gavana? Karibu sana, Your Excellency.
God is good and all the time. That's his nature. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, karibu Naivasha. Tumkaribisha Naivasha. Na pia tuko na mheshimiwa wa walio wengi katika bunge la taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumkaribisha Naivasha, na pia yeye atakuja kutambulisha wale waheshimiwa kutoka bunge la taifa wenye wako na sisi hapa leo. Na mimi pia kwa upande wangu niko na waheshimiwa kutoka bunge la kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Alex kutoka Lakeview ako hapa. Mheshimiwa Palanga kutoka Olkaria ako hapa. Haya, nimeona Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate ako hapa. Mheshimiwa Kamau kutoka Mai Mahiu ako hapa. Niko na Mheshimiwa Mwaura kutoka Biashara ako hapa. Niko na Mheshimiwa K5 kutoka Malewa West. Na nimeona Mheshimiwa Wangari, though Malewa West iko Gilgil, pia huwa sometimes tunawaadopt kidogo, wanakuja upande wa Naivasha, si ndio? Haya, niko na, sijasema nani? Niko na Mheshimiwa Jane kutoka Maela. Anyway, wa Naivasha ni nani? Sijasema wa Naivasha. Kamau nimesema, okay. Watakuja. We, tiga, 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 tiga. Haya, na niko pia na waziri wangu wa mashamba Mheshimiwa Kihage kutoka Nakuru County. Na niko na wengi kutoka county, so we shall introduce as we go along. Nilikuwa tu nataka mjue tuko na nani, si ndio? Na sasa niko na watu watatu from this side wenye walikuwa wakuja waongee juu ya the issues that we are facing here. The three. 1, 2, 3. Which kawimbo as the three come? Ama hakuna? Kagani? Kuna watu leo hawatalala kazi.
Haya, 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 niko na Brian Owino mwenye anaongea on behalf of the youth wa Naivasha. Brian, haukujua na kuita? Karibia brother, kuja, kuja, kuja.
Asanteni sana. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, gavana wetu mpendwa Susan Kihika na wenye nchi, hamjambo. Bwana asifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano, muungano. Asanti sana. Mimi ndiye Byron Owino na kwa siku ya leo nitakuwa ninaongelea mambo machache na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini. Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii, ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapa mbili za gavana. Wapi mbili za Profesa Kindiki? Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje kuangalia tumbo zao. Umekuwa mngwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Asante. Niseme asanti kwa jambo lingine kidogo, unasema nini? Kwanza kabisa gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile group za takataka ulishukisha, ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention, mambo inakuwa sawasawa na umewaangalia, lakini pia gavana tunaomba waangalie zaidi. Haya, lingine ambalo tungependa kusema asanti kwayo ni lile ambalo linaitwa World Climate Change Planning Committees, ambazo gavana wewe mwenyewe ulitoa percentage kutoka 1% ukaongeza ikakuwa 2% kwa kikapu. Kumaanisha nini? Ya kwamba zile World Climate Change Planning Committee zinasimamia miradi ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa makali ya ile inaitwa climate change ama tabia nchi, na kuna wale ambao wamepata maji, kuna shule ambazo zimepata nishati ya ile inaitwa biogas, na wengine zaidi wanazidi kusaidika. Ambalo tungekuomba gavana ni ya kwamba zidi kukaza hiyo kamba, wananchi wahusishwe, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na hiyo miradi ni yetu. Kwa hivyo there is nothing for us without us. Hapo vipi? La pili gavana, ningependa kusema asante. Mimi utanikubalia tu leo niseme asante. Tumesema muungwana anasema, muungwana anasema. Tungependa kusema asante gavana kwa vile umeleta organizations kama vile SDI Kenya ambao wamekuwa wakisaidia kwa mambo za saving schemes ambazo zinainua wamama na wale wamama ambao bado mjamakinika, si tuko area na si mmesikia nimesema ripoti na si nimewachanua. Kwa hivyo nyuma ya hema unaniona, alafu tunaenda na raha. Wapi mbili za governor? La mwisho governor, ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna ile pesa ambayo umeandaa. Najua umeandaa vikapu mingi governor. Na hii kikapu ya Enterprise and Cooperative Fund ambao tunajua unataka kukuja pia kuinua nayo watu wa Naivasha. Kuna groups governor ambazo siku ya leo labda hawatafanikiwa, na kuna groups ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa. Kuna organizations ambazo wanafanya kazi nzuri sana kama YMCA ambayo inafanya empowerment ya vijana pale Kabati na inasaidia pia wamama. Tafadhali governor, Enterprise and Cooperative Fund ikikuja, tupeleke na Rieng. Tupeleke na Rieng ama namna gani? Si ndio? Wamama, vijana, PWDs tuinuke ama namna gani? La mwisho governor, Ningependa kusema asanti ya kwamba tujapata nafasi labda ya kusema asanti wakati ambapo ulikuwa unaangalia jikoni yako ukatupatia mtumishi Kehage, na tunasema asanti sana. Wapi mtumishi? Tunasema asante sana kwa wewe kuweza kuconsider, na pia ukaconsider waziri wetu mwingine alikuwa wa disaster pale. Asanti sana, tunashukuru, na wale wengine ambao sijataja. Zaidi ya yote tungependa kuambia Mungu asanti, na lile ambalo tunasema kwa sababu ya governor wetu is that we know that Nakuru is a very fertile county and we have no apologies to make to nobody. Asanti sana mama, na karibu tuchape kazi.
Asante sana Brian. Hiyo Byron, sorry, Byron. Na hiyo sheng yako kuna mahali sikuwa nashikanisha kidogo, lakini hiyo ya mwisho ya fertile nimeunderstand. Asante sana. Sasa nataka Helen Saraja wakuje pamoja, that is on behalf of the women, na Luka Maina aka Kiamwai on behalf of the men. Karibuni pamoja, tufanye haraka haraka tuende tukimaliza. Oh, karibu mama.
Asanteni sana. Siku ya leo niko na heshima kuu kwa sababu ya Deputy President wetu ametutembelea siku ya leo, na ninashukuru mama kutufanyia surprise kwa sababu tulikuwa tunamtarajia mama peke yake na akakuja na baba. Kwa hivyo huyu ni kiongozi kamili. Hajatembea peke yake, amekuja na baba. Wakati anaingia kwa store kutoa vitu, kwanza ana consult baba alafu anatupatia. Thank you ma'am. Niko na heshima pia kwa ya mama wetu Mama Susan Kihika, na niko na shukrani kwanza ya kumshukuru kwa sababu najua ile kitu yenye amefanya watu wengi siku hizi hawafanyi, na amefanya. Na mama, asante kwa sababu ya kutuongezea taifa. Tunashukuru. Tungependa uendelee sana, lakini kwa sababu ya uongozi, lakini hiyo ikiisha, hiyo yenye umefanya sasa, utuongezee ingine ili taifa iweze kuendelea. Na mama, ningependa kukuambia while you are away, while you are away, you left us with a very able, competent committee or team ambayo ilikuwa inafanya kazi ikiongozwa na secretary na county secretary wetu. Kazi ilichapwa hata kama mama hayuko. Wamama, mnajua mama huwa anafanya kazi mingi safari moja. Wakati mtoto ananyonya anapika. Wakati anapanga kazi ya boma, mambo ingine inaendelea. Kwa hivyo we have got a very able mother. Mama, tuko hapa kama wamama. Na sisi ndio kingpin ya maboma. Na tunafanya mambo mengi. Ile kikapu yenye umekuja nayo, kumbuka hawa wamama. Ikiwa kidogo, kumbuka wamama. Ili pia waweze kuinuka na biashara iendelee mbele na kazi iendelee, na wakati utakapokuwa unaendelea na kazi yako, unajua kuna kazi nzuri inaendelea. Mimi ninatoka Olkaria Ward chini ya kiongozi anaitwa Mr. Palanga. Hiyo ni chakula tayari. Huyo mtu anachapa kazi, ukimuona umeona chakula. Maendeleo amesimamia. Olkaria Ward tumefeel. Mama, sisi tumetoka huko na Rasha Olkaria Ward pale chini mwisho kabisa. Sisi tuko kwa boundary ya Nakuru Narok. Sisi ndio goalkeepers ya kuzuia ile chakula yenye iko KenGen. Ile kitu ninakuomba. Sisi tunaishi eneo ambayo kuna rasilimali nyingi. Naivasha, sub county ya Naivasha tumebarikiwa. Tuko na very big national park ambayo ni Hell's Gate. Tuko na geothermal. Tuko na tourism. Ma'am, I'm very, very sad to tell you this. Watoto wetu wako hapa. Hiyo kazi yote wanaona kwa macho. Tunaomba siku ya leo ukiwa na mheshimiwa Deputy President ukumbuke hawa watoto wetu hapa, kwa sababu ukiona watoto wanaandamana kwa barabara ni Wamekosa. Na kila wakati unajua, wakati unapokuwa na idle minds, always it is the devil's workshop. Kwa hivyo tumesana tusione watoto wetu ile kazi ya muhimu tumefanya ambayo tumeambiwa na Mungu isiende bure. Hawa watoto wakuwe considered. Tunajua KenGen ni mkate ya taifa. Hata kama ni mkate ya taifa, mwenye ako jikoni si atakula at least kidogo. Utukumbukie hawa watoto. Juzi tulikuwa Mungu ametubariki tukapata hii national park ya Hell's Gate. Tunaona hii mambo ya Safari Rally. Sisi tunakulanga tu vumbi. Na ninajua this time tumekula vumbi kwa sababu haukukua. Ulikuwa unafanya kazi special. Next time tusikule vumbi. Kama ni biashara, consider wamama wakuja wauze maji, wafanye kazi kidogo kidogo pale, vijana wafanye kazi. Hata hapa ndani tutapata Safari Rally drivers. Mama, tunajua kuna hiyo ingine tano yenye tuongelei sababu kazi yako imeongea. Wamama oye! Wamama oye! Na wasee, vijana, tukumbuke huyu mama.